Iwe kwa kuvaa barakoa, iwe kwa sanitizer, iwe kwa chanjo, chochote Mwafrika anachokubali kufanya cha mzungu hakimwachi hai, hakitamwacha hai. Mzungu analitaka bara la Afrika lote. Haya ni maneno na ni taarifa za kiintelijensia kutoka mbinguni. Hizi ni taarifa za kiintelijensia kutoka mbinguni. Ukiniuliza umezipata wapi, nimepata mbinguni. Ni wapi? Ni huko utakakonipeleka, kwa kunitia jela, kwa kuniteka, kwa kunitesa, kwa kuniua. Ni huko utakakonipeleka. Sasa wasaidizi wa rais, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, baadhi wote, hususan mnapokuwa na rais ama wakati wengine mmejifiatua. Mbona rafiki yangu Chalamila naona kajaribu kafuatilia Chunya kule, watu wamekufa 15, 50 wako hoi, kaona hapana, hii ni wapambe tu wa korona, wanatafuta waingilie wapi. Kuna vyombo vya habari na waandishi wa habari fulani, yani najua yani ukiangalia hawa wamesha, kuna posho wamepewa hawa, kuna posho wamepewa, utakuta ni vyombo vya ndani tu kabisa vya ndani, sema 50 wafa, 15 wafa Chunya, 50 wako hoi bin Tabani, ugonjwa wa ajabu. Yote hii wazushe mfumo fulani, baadaye ugonjwa wa ajabu ule wauelezee sasa, wauelezee ule ugonjwa, wanaacha ugonjwa wa ajabu. Sasa baadaye Chalamila mpaka nafika mahala naongea, hii unakuta mtu anafunika barakoa lakini usiku anaenda kuzini, anaenda na michepuko. Sasa kipi kinasababisha korona inaiweza kuingia kirahisi kwa njia zipi? Nikasema awamu hii uzalendo umeongezeka kwa wengi wenu, lakini hata kile kitendo tu cha kufunga mkanda, wengine mmefunga ili cheo kisiwaponyoke, kwa sababu inaonekana mkivaa barakoa itaonekana mko against president. Vyo vyote uzalendo, hata kuigiza ni uzalendo, hata kuigiza. Usidhani wazungu wanakubaliana vyote, wazungu hawakubaliani yote, viko vingine wanaamua kuburutana ili mambo yaende. Hongera sana, lakini ningetaka muwe na meno, ningetaka muwe na meno. Sasa kumeshaanza kuibuka matamko ya chini kwa chini, mara hapa uruhusiwi kuingia mpaka uwe na barakoa. Mimi nimesema barakoa iwe hiari. Kwa huko tuliko barakoa iwe hiari. Tupime kutoka kwa wanaovaa na wasiovaa. Tupime kutoka kwa wanaovaa na wasiovaa. Nani wanaoumia? Nani wanaokufa? Nani wanaokufa? Tupime. Lakini hii ya kulazimishana, tunalazimishana kifo, tunalazimishana kufa haraka, kufa mapema. Ni kweli tukigoma, wazungu wanatumia kila njia kutuletea shida kubwa ili tufe. Hapa kuna vikwazo, kuna vikwazo vitawekwa, vikwazo vya uruhusiwi kutoka, wacheza mipira hawezi kutoka, hakuna kitu kitakachokuja, hiki hakiwezi kuja, hiki hakiwezi kuja. Ni heri ufe kishujaa kuliko ufe kitaira. Heri ufe. Kufa kote tunakufa kote. Mimi nawajulisha Waafrika, tutakaoanza kufa ni sisi wabishi. Ila wewe Mwafrika, ngozi nyeusi, ngozi nyeusi hii, ngozi nyeusi hii. Leo nimevaa na nguo fupi mikono, uione hii ngozi hii nyeusi hii. Hii ngozi nyeusi hii haija, wazungu hawaitaki kwa sababu wanasema ni mijitu ambayo haina akili. Lijitu gani linaiga kila kitu? Lijitu gani halina uwezo wa kupima kwa akili yake yenyewe? Lijitu gani linaona hata vitu vinatendeka katika hali ya uhalisia, bado linaamini tunachosema wazungu. Wao sio wanadamu hawa, kwa sababu wao ndio waliosema Afrika watakufa watu, mizoga yao itazagaa barabarani. Hawajafa kwa ile korona yao ya kwanza ile, hawajafa, hawajafa, watakufa wengi, hawajafa. Wao wenyewe wamegeuka kusema hapana, ngozi ya Mwafrika.